Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Endelea kuzipata taarifa zetu kwa uzuri popote pale ambapo unatufuatilia. Sako kwa bako tutakusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, na nikukumbushe kwamba jana tulizungumza kuhusiana na uwezekano wa klabu ya Simba kucheza mchezo wao wa ligi ya kandanda ya NBC dhidi ya Wagosi wa Ndima Coastal Union Wanamangush. Mchezo ulikuwa ufanyike siku ya kesho kutwa kwa maana ya Ijumaa, mchezo ulikuwa ufanyike, lakini taarifa imekuja vinginevyo kwa maana ya kwamba mchezo huo umeshindwa kufanyika tena ama utashindwa kufanyika siku ya Ijumaa mara baada ya kuwa na mkanganyiko kidogo hivyo taarifa na ripoti pia kutoka ndani ya bodi ya ligi kuu mara baada ya kuota mbawa kwa mechi hiyo ya Simba dhidi ya Wagosi wa Ndima kutoka Tanga Coastal Union Wanamangush, ambao mchezo ulikuwa ufanyike siku ya Ijumaa. Mastaa timu hiyo wamepewa mapumziko. Mastaa wa klabu ya Simba wamepewa mapumziko ya takriban siku 4 kuanzia siku ya hivi leo Jumatano, na watarejea pia kambini Jumapili. Yani kuanzia leo Jumatano wachezaji wa Simba wale ambao wanawafahamu watakuwa na mapumziko na watarejea kambini siku ya Jumapili. Kina Malone Junior wanakuwa mapumzikoni, kina Onana, kina Louis Miquissone Oze, kina Clatous Chota Chama, Mzamiru Yasin, Selemba na wengine watakuwa mapumzikoni mpaka siku ya Jumapili. Simba waliandika barua kwenda bodi ya ligi kuu kwa maana TPLB, na ilikuwa ni kuhusiana na mechi hiyo ya raundi ya tatu ya ligi kuu ambayo haijapangiwa tarehe ili ichezwe kupunguza viporo, lakini baadaye bodi hiyo haikujibu maombi hayo. Awali kabisa wakati mimi nakupenyezea hizi taarifa siku ya jana ni kwamba afisa habari wa klabu ya Simba, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ali alisema amekubaliwa na mechi hiyo itachezwa siku hiyo ya Ijumaa, lakini baadaye makubaliano hayo yaliyotambawa, kwa maana taarifa ya mtoa taarifa wa Simba awali ilikuwa inasema kwamba bana mechi itachezwa siku hiyo kwa maana ya siku ya Ijumaa, lakini baadaye taarifa ikaja taarifa nyingine. Kwa hiyo tayari klabu ya Simba mara baada ya mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji iliyochezwa uwanja wa Uhuru Jumapili na kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Juzi Jumatatu timu hiyo iliingia kambini kujiandaa na mechi yao na Wagosi wa Kaya Coastal Union Wanamangush, ambapo jana baada ya bodi kusisitiza ratiba kuto kuwa na mabadiliko yoyote, kocha Robertinho aliamua kuwapa mapumziko wachezaji wake, kwa maana klabu ya Simba tayari ilishafanya maandalizi, ilishajiandaa kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Wagosi wa Ndima Coastal Union na Mangush, lakini mwisho wa siku ratiba ikaonekana kwamba hiyo mechi itakuwepo. Kwa Simba kwa wale isiwe tabu, kuanzia leo watu wanapata mapumziko ya siku 4 kujiandaa na ratiba nyingine of course za ndani na zile ratiba za kimataifa za kikosi cha mnyama Simba. Simba ndo club pekee ambayo mpaka hivi sasa imepata alama sita, zote sita kwenye mechi zake mbili ambazo wamecheza. Wamecheza mechi mbili klabu ya Simba wakishinda mechi zote mbili. Mechi ya kwanza walishinda goli 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar ya Turiani Morogoro kwenye mashamba ya miwa kule Turiani, lakini pia mechi ya pili wameshinda uwanja wa Uhuru pale shamba la bibi wakishinda jumla ya goli 2-0. Kwa hiyo ndio timu pekee ambayo imeshinda mechi zake mbili mpaka hivi sasa, na timu ambayo inaweza kuifikia rekodi hiyo ni Azam ambayo mechi ya kwanza ilishinda dhidi ya Tabora United goli 4-0, inaweza kuifikia rekodi ya Simba. Lakini pia kuna JKT Tanzania, mechi ya kwanza walishinda kwa ushindi wa goli 1-0, nao pia wanaweza kuifikia rekodi. Na Yanga ambao wanaanza kucheza leo wakishinda mechi zao mbili, basi wataifikia rekodi hiyo ya Simba Sports Club. Mnyama Lunyas naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlaya, asante kwa kuwa na sisi. Hii ni taarifa kwa wana Lunyas, mashabiki wa klabu ya mnyama Simba, na nimekusogezea hivi sasa upate taarifa ya kujua nini ambacho kinaendelea kuihusu klabu yako pendwa, klabu inayotamba na rangi zao mbili za nyeupe na nyekundu. Ikitokea rangi nyingine ya tatu, basi haiwezi kuwa na nguvu zaidi ya hizi rangi mbili, nyeupe na nyekundu, au vipi? Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.